Tishio la ugonjwa ama virusi vya korona ulimwenguni umeendelea kushika kasi hasa katika mataifa mbalimbali, lakini nchini Kenya pia patajwa kuwa na tishio la mgonjwa mmoja, kitu ambacho pia kwa Afrika Mashariki nako kwa sasa hivi kumeanza kuwa na tishio na mataifa kadhaa ulimwenguni yameshakwisha kuathirika na ugonjwa huo ama mlipuko huo wa virusi vya korona ulimwenguni. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana kupitia hapa Dream Online TV tufahamishane kimichezo ambayo yamechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, kubwa zaidi tukiangazia kuhusiana na yale ambayo yamechukua nafasi ulimwenguni kote, lakini mahususi kabisa kunako ligi yetu ya Tanzania. Nazungumzia VPL Vodacom Premier League. Yako mengi yaliyochukua nafasi ikiwa ni pamoja na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na mengine mbalimbali, lakini hatujakutana muda mrefu hapa. Nikwambie karibu sana, nilikumisi na naamini pia umenimisi na niko tayari sasa kukuletea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Nimshukuru mwenzangu Rehema Kavisha ambaye mlikuwa pamoja katika kupeana taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Tunaendelea kushirikiana na karibu sana kesho na subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie shukran sana. Sven Vandenbroeck ni kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye alichukua kijiti hicho ama aliweza kumpokea mwenzake Patrick Aussems Uchebe ambaye naye pia alipata mafanikio kadhaa katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kocha mkuu wa Simba amesema kuwa wachezaji wake wote ni wazuri ila anashindwa kuwatumia kutokana na kushindwa kumshawishi pale wanapopata nafasi katika kikosi hicho cha kwanza, na akizungumzia wachezaji kadhaa wa kadha kutokana na namna siku za hivi karibuni ameweza kuwapa nafasi, lakini namna ya kumshawishi na kuitendea kazi namba yao imekuwa ni kazi ya ziada, ndivyo maana ameendelea kuwatumia baadhi ya wachezaji frequently katika michezo mbalimbali. Kumbuka Simba wanaongoza ligi kuu Tanzania bara ikiwa na alama 71 kibindoni, huku wanaofuatia wakiwa na alama 54, kitu ambacho pia kinatengeneza wigo mpana wa utengano wa nafasi kati anayeongoza na yule anayefuatia. Simba ni bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara, kinara wa ligi kuu mpaka sasa. Miongoni mwa nyota ambao wamekuwa wakikosekana uwanjani ni pamoja na Ibrahim Ajib Migomba, Ibra Kadabra, Shiza Ramadhani, Yahya Kichuya, Saidi Hamis Ndemla, Yusufu Mlipili stopa, lakini Beno David Kakolanya goalkeeper ambaye naye kwenye michezo kadhaa mfululizo amekuwa ama amekosekana kutokana na nafasi yake kushikwa vyema, pamoja na Aishi Salum Manula ambaye amepewa nafasi ya kudumu na ameitwa pia katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars na Mwalimu Ndarakije ambaye ameweza kumpa nafasi hiyo, lakini Kichuya na Kakolanya pamoja na Ajib, mchezo wao wa mwisho ulikuwa ni ule wa kombe la shirikisho dhidi ya Stand United, huku Mlipili akiwa nje kwa muda mrefu tangu kutoka kwa Sven Lwadi Vandenbroeck. Amekuwa ni maswali ya mashabiki wengi kuhusiana na mbona hapangu Yusufu Mlipili hasa pale anapoona kuna nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Sven amesema kuwa wachezaji ambao hawatumii bado hawajamshawishi, jambo ambalo linamfanya asiwatumie na kutaka kuweza kuonesha ushawishi wakipata nafasi wafanye kazi kubwa kumshawishi ili wapate nafasi kunako michezo inayofuata. Mara baada ya mchezo huo aliweza kuwapa nafasi, lakini kuna wachezaji wengi na wote ni wazuri, hivyo kinachonifanya nisiwatumie wachezaji wengi ni kushindwa kwao kunishawishi. Wakipata nafasi wanatakiwa kuonyesha uwezo wao wote ili kuweza kuwa kwenye kikosi changu cha kwanza. Baadhi ya wachezaji wamekuwa wakipewa nafasi katika kikosi hicho cha kwanza, lakini bado hawajaonyesha ushawishi mkubwa, baadhi yao wakionekana kuwa nje kwa muda mrefu, kitu ambacho pia kinaendelea kuwapa wasiwasi baadhi ya mashabiki wakina Saidi Hamis Ndemla, wakina Yusufu Mlipili, lakini pia kina Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ambaye naye amesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili ambalo lilifanyika mwezi Januari, limalizika mwezi Januari, na baadhi ya wachezaji wakiongezwa jipya akiwemo Miquissone ambaye ameendelea kupata nafasi ya kudumu ambao waliingia wote, lakini bado Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ameonekana bado hajakaa kwenye ile ama kile kiwango chake ambacho kwa mara zote alikuwa akikionyesha wakati akiwa katika klabu ya Simba kabla ya kuelekea kule nchini Misri ambako alikwenda kucheza huko, lakini baadaye pia akapata nafasi ya kurejea Tanzania kunako ligi yetu ya Tanzania. Hali bado imeonekana si nzuri sana kwake, kwa maana kwamba kiwango chake hakijarejea kwenye ubora ule uliokuwa ukifahamika, akiimbwa na mashabiki lukuki kwa taifa zima. Nazungumzia wale wekundu wa Msimbazi Simba kwa miaka kadhaa iliyopita, misimu kadhaa iliyopita, kabla hajaondoka nchini na kujiunga na timu kule nchini Misri, kitu ambacho pia kinaendelea kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji wengine ni kuendelea kumshawishi mwalimu Suva, yaani Sven Vandenbroeck, ambaye ameonekana kuendelea kuwa kwenye mwendelezo mzuri wa michezo kadhaa ambayo ameicheza. Mchezo wake wa mwisho dhidi ya Singida United akifanikiwa kupata ushindi wa goli 8-0 na kila kumuimarisha zaidi kileleni, akiachana na yale maumivu aliyopata kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, ambako baadhi pia ya wachezaji ambao walistahili na mashabiki walitamani kuona wakicheza walicheza, lakini baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakilalamikiwa siku nenda rudi, wakina Yusufu Mlipili bado hata bench kwenye michezo kadhaa wamekuwa hawawekwi, kitu ambacho pia kinaendelea kuweka kwenye mazingira magumu kiwango vyao, lakini pia hata kuendelea kupata namba katika kikosi hicho cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kinaongozwa na mwalimu Sven Vandenbroeck Mbelgiji ambaye amechukua nafasi hiyo, na kwa hakika ni kama ameitendea nafasi hiyo haki kwa siku za hivi karibuni, kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo kikosi chake kimeendelea kujiimarisha kadiri siku zinavyosonga mbele. Kila uchao tumeendelea kuiona Simba ikifanya vizuri kwenye michezo kadhaa, kitu ambacho pia kinaiweka kwenye nafasi nzuri timu hiyo, kwa maana kwamba kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara, lakini huenda pia tukishuhudia kunako ligi ya mabingwa barani Afrika msimu unaokuja, kwa maana kwamba kwa namna ambavyo wataweza kupambana na kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kitu ambacho kinaweka kwenye mazingira pia mazuri kutoka Msimbazi Simba kuendana na jinsi na namna ambavyo mapambano yao kwa siku za hivi karibuni yameweza kuonekana, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo katika michezo kadhaa wamekuwa wakipata nafasi ya kuweza kufanya vizuri na wamefanya hivyo, na kadiri ambavyo mashabiki pia wamekuwa na furaha kila kona Tanzania wakidhihirisha kile ambacho kimeendelea kuwemo kwenye uwezekano mkubwa. Kwa hiyo naamini maswali mengi ya mashabiki yaliokuwa yakiulizwa kwa nini hawapewi nafasi baadhi ya wachezaji, na mimi nimeanza kuyapata majawabu ama majibu yake kuhusiana na kile kinachoendelea, kwa maana kwamba mwalimu Sven amedai kwamba pale anapowapa nafasi baadhi ya wachezaji wamekuwa hawaonyeshi kumshawishi ama kuonesha kiwango chao cha hali ya juu ili kuwapa nafasi katika mapambano mengine yanayochukua nafasi kwenye michezo mbalimbali. Kwa hiyo nadhani ni kazi yao ya ziada ya kuweza kuona namna gani ama jinsi gani pia kuweza kupambana kufa au kupona, kuweza kuonyesha kiwango chao ili kupata nafasi katika kikosi cha kwanza. Lakini watu wanauliza kuhusu Yusufu Mlipili stopa, miongoni mwa mabeki wakati wenye uwezo wao mkubwa, kijana, lakini alishawahi kuonyesha uwezo wao chini ya mwalimu Patrick Aussems, lakini tangu kutoka kwa Sven hajaonekana kwenye michezo kadhaa ama hajaonekana kabisa dimbani na mwalimu hajawahi kumpa nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Unadhani tatizo linaweza kuwa liko kwenye eneo gani? Je, ni upande wa mchezaji ama upande wa kocha? Maswali haya pia yanahitaji majibu kutoka kwako, kwa kwamba comment yako kuhusiana na unachofikiri kuhusiana na Yusufu Mlipili, licha ya kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye anawezekana akawa alionyesha kiwango kikubwa na ana uwezo mkubwa, lakini sababu na kitu kingine ambacho kila kuwaweka katika wakati mgumu ndo hilo niweza kutajia hapa ama kuambia kuhusiana na hali halisi ya kile kinachoendelea, kwa maana kwamba uwezo wao, namna ambavyo wanatakiwa kupambana ili kumwaminisha mwalimu Suva ama Sven Vandenbroeck kuhusiana na uwezo wao. Anatajwa Beno David Kakolanya, Shiza Ramadhani, Yahya Kichuya, anatajwa Ibrahim G Migomba, Saidi Hamisi Ndemla pamoja na Yusufu Mlipili Stopa Junior ambaye amepambana kwa kiasi kikubwa kuweza kuonyesha ni kipi kinachoendelea, lakini yote ikiwa tunaangazia kuweza kuona namna gani, jinsi gani, lakini nini ambacho pia kinaendelea wakati huu Simba ikiwa imesalia na michezo ama mechi zake takribani 10, kikosi cha Simba kikiwa kimecheza michezo 28, kimebakiza michezo 10 kukamilisha mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara, lakini mechi zake 10 zilizobaki wanakutana na wapinzani mbalimbali, ikiwemo mchezo unaofuata ni dhidi ya Ruvu Shooting. Nazungumzia wazee wa kupapasa. Je, Simba atafanikiwa kuchomoka? Simba atakuwa nyumbani Dar es Salaam kunako dimba la Taifa. Lakini mchezo unaofuata mwingine ni dhidi ya Mwadui. Mwadui alimjeruhi Simba kunako mchezo wake wa nyumbani ambako alikipiga pale Shinyanga katika dimba la Kambarage, akampiga Simba goli 1-0 katika mzunguko wa kwanza, wakati mwalimu Patrick Aussems akiwa ndo kocha. Sasa hivi ni Sven chini ya Mwadui ameshakwisha kumfunga kwenye kombe la shirikisho na kumuondosha katika mashindano. Lakini mchezo utakaofuata Simba atasafiri kuifuata Mbeya City Tanzania Prison watacheza nao huko huko, maana yake watakuwa katika mkoa huo huo wa Mbeya, lakini baadaye pia watasafiri kuifuata Ndanda pale Mtwara kuweza kucheza nao katika mchezo wa tatu ambao watakuwa ugenini. Baada ya hapo pia watasafiri kuelekea Lindi kuwafuata Namungo katika mchezo huu ambao pia ni miongoni mwa michezo migumu, kwani wa kwanza uliochezwa Dar es Salaam uliona ni wa aina gani, ambao utakuwa ni mchezo wa Simba wa tano, lakini mchezo wa sita ambao Simba wamebakiwa nao ni Simba watarejea Dar es Salaam kukipiga dhidi ya Mbao, lakini watarejea Dar es Salaam kukipiga dhidi ya Alliance ambao walimalizana nao vizuri walipokuwa ugenini pale Mwanza na kuweza kuwaadhibu timu zote hizi mbili. Coastal Union, Simba watasafiri kuwafuata Coastal kule Mkwakwani Tanga, na baada ya hapo Simba atakamilisha ratiba dhidi ya Polisi Tanzania ambako Simba watasafiri kuelekea mkoani Kilimanjaro katika uwanja wa Ushirika pale Moshi kwenda kukipiga katika mchezo wao wa mwisho na wa mwisho anazungumza wa 38 kunako mzunguko wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo gani unauona mgumu kwenye ratiba hii ambayo inawakabili wekundu hao wa Msimbazi Simba, namna na jinsi ambavyo imekuwa? Lakini Simba hapa akifanikiwa kushinda michezo sita mfululizo atatangazwa bingwa kabla ya kuimaliza Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu atakuwa amefikisha alama ambazo hakuna klabu nyingine yoyote itakayo wakaribia ama kuwafikia pale watakapofika, maana kwamba atakuwa ametimiza alama takriban 89, kitu ambacho kitaweka kwenye uwiano ama momentum nzuri pia ya kuendelea kujikita pale kileleni kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hizo ndo sababu za Sylvain kuweza kuwaweka nje baadhi ya wachezaji mliokuwa mkiwaulizia kuhusiana na jinsi na namna ambavyo mlikuwa mnatamani kuona labda akipangwa katika michezo mbalimbali, ikiwemo Saidi Hamisi Ndemla, akiwemo Yusufu Mlipili, Ibra Kadabra, Ibrahim Jimmy Gomba ambaye mchezo wake wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya Stand United kwenye kombe la shirikisho. Baada ya hapo hajapata nafasi tena kwenye michezo mingine, licha ya kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao waonyesha kiwango kizuri, na tangu anatoka Young Africans alikuwa miongoni mwa wachezaji wenye kiwango kizuri kikubwa na cha mwenye kipaji chake. Lakini yote kwa yote, chini ya mwalimu Sylvain anadai bado ushawishi kutoka kwa wachezaji hawa haujawa mzito, kitu ambacho pia kinaendelea kuonesha nini kinachofuata, maanake wanatakiwa kupambana zaidi katika kuhakikisha kwamba anapata nafasi katika kikosi hicho cha kwanza cha wekundu hawa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni. Karibu sana, hakikisha unaacha maoni yako, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika kwenda na kile ambacho kuwa umekisikia kutoka hapa. Taarifa hizi mbalimbali za kufikia kwa hisani kubwa ya nyie ambayo mko mtaani na mmekwisha kusubscribe. Kama bado, basi hakikisha una subscribe ili kuweza kuzipokea kwa kina kinaga ubaga kokote pale ambako utakuwa umejaliwa kuwepo kwa wakati husika. Mimi naitwa Kevin Novat, ndio kuletea uchambuzi huu wa kina, maelezo pamoja na habari kundani kuhusiana na kocha Sven Vandenbroeck, kuhusiana na wachezaji kadhaa akiwemo Ibrahim Jimmy Gomba, Shiza Ramadhani, Yahya Kichuya, Beno David Kakolanya, Yusufu Mlipili na baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali wanaonekana kutokupata nafasi katika kikosi cha kwanza. Mwalimu mwenyewe amedai kwamba bado endapo pale anapowapa nafasi wamekuwa hawaonyeshi kwa nguvu, manake hawajamshawishi katika kiwango chao walichocheza kwenye michezo kadhaa wa kadha. Hayo ndo ambayo yamejiri na mimi nimekuletea kama ambavyo yamekuwa. Una nafasi ya kuchangia ama kuacha maoni yako, comment. Mimi nitazisoma kadiri na namna ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika kuendana na hichi ambacho umekisikia kutoka hapa. Lakini pia umesikia michezo 10 ya Simba iliyosalia. Unadhani mchezo gani utakuwa mgumu? Nafasi ni ya kwako, hakikisha unaitendea haki.